Pewa amri na anyway.
Usafiri.
Na hizi lawama mnazolaumiwa ambazo mlipewa amri na anyway, tutazungumza baadaye. Kwa hiyo tatizo ni gari,
Mheshimiwa Rais, tutakuwa msafiri.
Ndio. Tuna gari moja tu katika wilaya nzima, na hiyo wilaya imegawanyika maeneo mawili, upande huu wa juu ambao tunapakana na Zambia na upande wa chini bondeni ambapo ndo kuna eneo kubwa la wafugaji na wakulima. Kwa hiyo kule chini kuna vituo vingi vya polisi, lakini pikipiki nyingi ni mbovu.
wala hata pikipiki hamna. Sasa kwa nini hamzitengenezi? Mnazo ngapi pikipiki hapa?
Pikipiki nakumbuka hapa ziko 12, zinazofanya kazi ziko 3, na tunaendelea kukimbizana nazo kuzitengeneza.
Haya basi, mimi nitawaongeza pikipiki tatu angalau ziwasaidie kwenda nani.
Nakushukuru sana.
Nitawachangia milioni 5.
Nakushukuru.
Hebu nisaidie milioni 5 hapa nichangie bwana. Waziri upo? Waziri wa mambo ya ndani.
Nipo Mheshimiwa Rais.
Pia zisiende kuliwa. Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Zikanunue pikipiki na kutengeneza zile zingine, kwa sababu pikipiki ninajua milioni 1 unapata pikipiki. Ukitaka hizi nani hii hizi zinazokimbia sana ni 900,000 na kitu, lakini sifahamu huku mnauza bei gani. Kwa hiyo hapa inatosha hata pikipiki tatu au hata nne. Alafu hii muitumie milioni 1 kufanyaje?
Tengeneza zile.
Kutengeneza tengeneza, hata na kunywa soda siku nyingine mkiwa mmetoka kwenye lindo na kadhalika.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Lakini nataka nije nikute pikipiki ziwepo. Nikipata gari hata bovu bovu kule nitawatafutia.
Nashukuru sana.
Lakini hizi lawama ambazo zipo umeshazitekeleza?
Tayari nimeshampigia kule.
Hebu nieleze ulivyotekeleza.
Nimehamisha 9 tayari. Nimemwandikia staff message atekeleze uhamisho, na tukifika Ikulu nakupa ile simu uhamisho.
Ndio. Kwa nini hakutekeleza mwanzoni? Anataka mpaka nikufukuze uko polisi
Sijajua mkuu.
na hajakueleza kabisa.
Kwa sababu nimemuomba majina hayo na anachoniambia kwamba Mheshimiwa Waziri hajampa. Ndio majibu nilikuwa nikipewa. Mpaka jana usiku naongea na OCD.
Ni nani huyo?
ACP Urio.
Anaitwa nani?
ACP Urio.
Orio.
Ndio.
Basi namteremsha cheo na leo hata kuwa staff officer. Tekeleza hilo. Umenielewa? Kuanzia leo sio staff officer, na toa taarifa kwa IGP. Huwezi ukawa unatoa order alafu mtu anakaa tu hivi. Anasimama kazi kuanzia leo. Yuko hapa.
Yuko kule mkoani.
Mjulishe kwamba asimame kwanza kazi.
Sawa.
Alafu mjulishe IGP. Hawezi akawa anapewa order ya watu wanaonewa halafu amekuficha. Alishindwa kitu gani kuja hapa kuja kushughulikia?
Sijajua.
Nampigia sasa hivi IGP. Hebu leta kanani simu yangu. Anaitwa nani? Andika jina lake hapa. Huwezi kaa tunakaa na upumbavu wa namna hii. Anataka apewe amri na nani? Kwani palikuwa ameambiwa wahamishwe? Si angewahamisha toka apeleka wengine Moshi, wengine Chato, wengine wapi, akamaliza amri ya kuhamisha, halafu atekeleze. Anafikiri usikumteua. Anaweza akawa ametoa amri ya uongo, msifurahie, lakini kazi ya kwenye jeshi ni kutekeleza, kutii amri. Tafika tu. Kwa hiyo alitaka akuleteleze wewe. Kuna Mungu wako kweli, nitaka nikufukuze, wala sikufichi. Mpigieni IGP. Nani mwenye simu ya IGP hapa? Mpigie sasa hivi. Nataka ili nilimalize kabla sijatoka hapa. Kwa hiyo hajakueleza.
GP, ujambo?
Jambo hapo Mheshimiwa Rais. Shikamoo.
Marhaba, habari yako? Uko wapi?
Niko Dar es Salaam afande.
Haya, sasa kuna Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Polycarp Urio.
Polycarp Ulio.
Ni staff officer huku nani Rukwa. Msimamishe kazi kuanzia leo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine.
Natekeleza Mheshimiwa Rais, natekeleza.
Sawa. Alipewa amri halafu anashindwa kutekeleza amri halali. Msimamishe sasa hivi.
Natekeleza Mheshimiwa Rais.
Halafu nitakupa maelekezo mengine ya kufanya.
Sawa sawa afande.
Haya, kazi njema. Haya. Asanteni. Haya, asanteni. Kazi njema. Msionee raia. Mfanye kazi kwa kumwogopa Mungu pia. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi baba mkwe wangu alikuwa ni polisi. Kwa hiyo mimi nimeoa kwenye barracks. Ninafahamu. Sasa msionee wananchi wanyonge. Na kwenye haki ninyi simamieni haki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Na Mungu atawasaidia mno. Mmenielewa ndugu zangu?
Sawa Mheshimiwa.
Jeshi la polisi nalipenda. Lakini kuna watu wachache wadogo ambao wanachafua jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri mno. Nimesikitika sana kuona wewe hujapewa taarifa kwa mtu ambaye uliyemwachia. Maana yake anafanya dharau. Mungu awajalie. Lakini hakikisha hao wote wanahamishwa. Halafu mtafute wengine mtaletewa. Haya, asante sana. Nitatafuta hilo gari nikipata nitawatumia, lakini sio lazima liwe jipya.
Sawa.
Haya.
Nitaendelea kusumbua.